Ya Jumamosi ndio siku pekee ambayo tunakutana hapa na mambo mazuri kabisa yakifanyika kati ya mimi na ninyi. Mimi ni balozi wenu kutoka Tatu Mzuka, draw kubwa kabisa ikichezeshwa hapa mamilioni ya shilingi ikiagawa kwako kwa 1000 yako tu, na wewe ukicheza Tatu Mzuka. Asante. Huyu ni mmoja kati ya washindi wangu, Jennifer Ndile. Yeye yuko pale Madale, lakini alicheza akiwa Arusha na akabutua shilingi milioni 3 kuongeza mtaji wake wa saluni.
Kwa majina naitwa Jennifer Moses Ndile, na miaka 20, naishi Dar es Salaam, maeneo ya Tegeta Wazo huku. Najishughulisha na salon. Nakumbuka nilikuwa niko mkoa wa Arusha na rafiki yangu ndo alikuwa anacheza Tatu Mzuka mpaka akawa mshindi. Sasa na mimi nikapata hamasa ya kucheza Tatu Mzuka. Ndipo na mimi nilipoingia kwenye kucheza, kwanza mara kwanza tena nikacheza draw nikashinda 200,000 zile za papo kwa papo. Mpaka sasa hivi nikatangazwa kuwa mshindi wa jackpot ya Tatu Mzuka shilingi milioni 3. Nilipopata taarifa za kushinda shilingi milioni 3, nilikuwa nina furaha sana. Kwa sababu kwanza sijawahi kushika hela nyingi kiasi hicho, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara mdogo. Kwa hiyo utajua ile hela shilingi milioni 3. Nilikuwa na furaha sana, nikasema huyu ni Mungu tu. Kwa sababu ni hela kwanza nyingi sana. Alafu mimi kwa biashara yangu ninayofanya sikutegemea lini nitakuja kukamata shilingi milioni 3. Cha kwanza nitakuza biashara yangu. Kukuza biashara yangu kwa mfano, kuna vitu baadhi vya ofisi ambavyo sina, kama mfano madraya, stima na kadhalika.
Tatu Mzuka, mtaji kwa buku tu.
Tatu Mzuka.
5, 4, 3, 2, 1.
Bwana, namba yangu ya bahati katika siku ya leo ni 841. Unaweza ukaiandika vyovyote ambavyo unavyotaka, ila namba hizo tatu ziwe zimesimama, kwa maana 841, ukiandika 481, 148, vyovyote. Tiketi yangu ya kwanza ni tiketi namba 1CPOZF. Naenda kumpigia simu, alafu yeye atakuja kuiangalia bahati yake hapa kwenye draw yangu kubwa na milioni 50 hapa. Ana do asplingi matinga Huyo hapa. Hello.
Hello?
Habari yako bwana?
Hello?
Hello.
Eh.
Mambo?
Safi, hali vipi bwana?
Bwana, hali nzuri tu. Mimi naitwa Zembwela kutoka Tatu Mzuka. Unaitwa nani na umepokea simu yangu kutoka wapi bingwa?
Eh bwana, ni kweli we mwenyewe au?
Mimi ndiye.
Ah! Sauti kama inakuja kweli kama mwenyewe hivi.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Niambie kaka mkubwa.
Unaitwa nani?
Naitwa Frenki Kalale.
Frenki
Frenki Kalale.
Kalale, Frenki Kalale. Unacheza Tatu Mzuka?
Frenki. Nacheza kinoma.
Eh bwana Frenki, uko wapi?
Bwana, mimi niko wilaya moja hapa, ni wilaya Mbinga, mkoa wa Ruvuma huu, Songea huu.
Ndio. Eh bwana, Songea hiyo Ruvuma kule. Frenki, nina rangi mbili, nisikilize kwa utulivu. Nina rangi nyekundu na nina rangi ya njano.
Sawa sawa.
Rangi yako ya bahati ni ipi?
Sawa sawa. Rangi hapo tekee chagua bwana ni ya njano.
Njano eh? Nina namba 1, 2, 3 Frenki.
Sababu leo
Namba yako ya bahati ni ipi katika hizo?
bwana, namba yangu ya bahati ni 3.
3.
3.
Sawa. Frenki, nisikilize kwa makini bwana.
Sawa sawa, nakusikiliza.
Wanasema wazee, kama umesimama kaa chini, usitoe ahadi ukiwa na furaha wala usitoe maamuzi ukiwa na hasira.
Sawa.
Frenki, umeishindia shilingi milioni 3 kutoka Tatu Mzuka.
Asante sana. Bwana Zembwela.
Hey,
Bwana. Nasema nimeshinda shilingi milioni 3.
umeshinda shilingi milioni 3. 3. Hey.
Bwana nashukuru sana bwana.
Sasa Frenki,
Ndio.
huu si unajua mwezi wa wapendanao?
Hebu nichagulie watu wawili unaowapenda
Bwana. Watu wawili ninawapenda.
sana.
Alo, mtu wa kwanza napenda sana mamangu mzazi.
Anaitwa nani bwana?
Huyu anaitwa Agnes Amuri.
Agnesi?
Amuri.
Agnesi Amudi. Wa pili?
Wa pili atakuwa ni mke wangu bwana.
Mke wako.
Maria Kiwili.
Mke wako anaitwa nani?
Mke wangu Maria Kiwili.
Maria
Kiwili.
Kiwili. Kwa sababu wewe umecheza Tatu Mzuka na umekuwa mchezaji mzuri, kila mmoja kati yao kwa sababu yako kwa mwezi huu wa Malavidavi anajishindia na kupata shilingi 100,000. Hey! Hii ndio Tatu Mzuka. Hii ndio Tatu Mzuka. Kila mmoja kwa mshindi wangu leo hii, mshindi wangu yoyote atachagua watu wawili na wenyewe boom wanaenda kujishindia zawadi. Imebutuliwa hii hapa, imeenda Songea kule. Milioni 3. Mwenye tiketi namba M2PQYO, yeye naenda kumpigia simu hapa achague idadi ya namba.
Halo.
Halo! Naongea na nani na umepokea simu yangu kutoka wapi babe?
Musa Mohamed.
Unapatikana wapi bibie?
Mimi niko Arusha.
Unashughulika na nini?
Mimi ni mama lishe
Una umri gani?
na umri 49.
Oyo oyo oyo. Na rangi nyekundu hapa ndiyo iliyobakia. Na namba 1, 2 na 3.
Ndio.
Namba yako ya bahati ni ipi Grace?
Namba 3.
Namba 3 eh? Ndio namba yako ya bahati kwenye rangi nyekundu, rangi ya malavidavi. Grace, napenda nikutangazie mamangu, umeshinda eti.
Nimeshinda. Nimeshinda mbili.
Umeshinda pesa taslimu kutoka Tatu Mzuka Grace, shilingi milioni 2.
Ndio. Milioni 2.
Naam.
Nashukuru.
Grace, mimi uniwekee makoko yale afu yamwagie mchuzi wa maharage kwa wingi na kuja kuyala. Nichagulie watu wawili unaowapenda Grace.
Kuchagulia watu wawili.
Unaowapenda sana kwenye mwezi huu hapa, wapenda nao.
Anaitwa Moses Saidi.
Moja Saidi ni nani wako?
Ni mtoto wangu.
Naam.
Mtoto wangu.
Huyo wa kwanza. Wa pili unayempenda?
Wa pili ninayempenda anaitwa Mwanahawa.
Mwanao ni nani wako?
Ni rafiki yangu.
Rafiki yako. Mwanao na rafiki yako kwenye mwezi huu wapenda nao, kwa sababu wao wamecheza Tatu Mzuka, tunawapa zawadi ya shilingi 100,000 kwa kila mmoja.
Ndio.
Umesikia? Wajimwae mwae katika Valentine Day.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh? Ogopa matapeli, asikutumie mtu yoyote yule taarifa kwamba utume hela ili uweze kupatiwa pesa hizi. Kama ambavyo nilivyokupigia simu ndivyo ambavyo nitakupigia simu kuelekeza pesa zako utazipataje, sawa?
Sawa.
Asante sana, wasalimie huko.
Haya.
Shukrani sana. Mshindi wangu huyo. Na nina namba 2 hapa. Kama angechagua angeweza kujishindia shilingi milioni 5. Halikadhalika angechagua namba 1 angeweza kujishindia shilingi milioni 50. Milioni 1 wa rangi ya njano kama angechagua, lakini milioni 10 kama angechagua namba 2 angeweza kujishindia. Mimi mwezi huu wa Valentine, kila mshindi atakayeweza kushinda hapa, watu wake wa karibu watapata mabonus kutoka Tatu Mzuka.
Tatu Mzuka, mtaji kwa buku tu.